Kwamba kama ulikuwa unapata presha kwa mjumbe wa kamati kuu, sasa Jussa ni sawasawa yako makamu mwenyekiti Zanzibar kama ulivyoona. Kwa hivyo jiandae, jiandae. Kama dozi zile zilikuwa zinakutia presha, jiandae na dozi moto moto za kukung'oa Ikulu, kukipeleka chuma cha pua Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Safu hii iliyopangwa haikupangwa kwa bahati mbaya, hatutanii. Mlimfanyia yote mlomfanyia mzee wetu marehemu Maalim Seif alolala Mtambwe, Mwenyezi Mungu amlaze pema.
Amina, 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 amina.
Na mkadhani kwamba kumhitimisha katika maisha ya dunia hii labda ndio mwisho wa safari. Tunawaambia kazi alishaimaliza. Sisi tunachokwenda kufanya ni kufungua mlango wa Ikulu kumpeleka mrithi wake Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Sasa kutoka siku nilochukua fomu nilikuwa nikiandika, na ndio ujumbe wangu naenda kukaa kitako. Nilikuwa nikisema maneno matatu tu na yarejea hapa. Tumeamua, tumedhamiria, jiandaeni tunakuja. Narejea tena au inatosha? Nirejea au inatosha? Narejea tena, nawapelekea salamu Bwa mdogo na timu yake yote, watoto wadogo ambao hawezi kuingia kifaa kilichokuwako hapa. Nawaambia tena, tumeamua, tumedhamiria, jiandaeni tunakuja. Hapa kwetu Mama Dorothy tuna usemi wetu sisi, tunasema shahada mara tatu. Sasa nimerejea mara mbili, inatosha au bado moja kukamilisha? Nakuambia tena bwa mdogo, Jussa mjumbe wa kamati kuu alikuwa na kutoa kamasi, jiandae. Sasa makamu mwenyekiti utapambana na makamu mwenyekiti wa Zanzibar. Manake wewe Mheshimiwa Othman si saizi yako, tunakutosha sisi. Kwa hiyo nawarejea mara ya tatu, shahada mara tatu. Tumeamua, naomba hii tuseme mara ya mwisho kwa pamoja. Tumeamua, tumedhamiria, jiandaeni tunakuja. Asante sana.